السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، tunaanza leo insha Allahu taala sehemu ya kwanza ya somo hili la fiqhi. Ikiwa somo hili la fiqhi linakuja au linafuatia baada ya mazungumzo na ushauri tulioshauriana mimi na al-akh muassis au mwanzilishi wa majumua hii group ya Tauhid, tukaona kwamba kuna umuhimu na haja kubwa ya kuweza kuanzisha mada hii nyingine au somo hili nyingine la fiqhi, baada ya kuwa al-ustadh Abu Eid ashaanza kwa muda sasa somo la tauhid. Ikiwa somo la tauhid ndiyo msingi wa maisha ya Muislamu na ndiyo msingi na asili ya matendo ya Muislamu. Kwa hiyo baada ya kuwa tushaanza somo la tauhid, tukaushauriana kwamba tuweze kufuatilizia somo la fiqhi vile vile. Hii ni kwa sababu fiqhi iko na umuhimu mkubwa katika matendo ya Muislamu. Baada ya kuwa tauhidi yake imekuwa safi, imekuwa sawa, imekuwa nzuri, linalofuatia ni Muislamu matendo ya ibada. Na matendo ya ibada hayawezi kuwa sawa baada ya kuwa tauhidi ipo. Matendo kama matendo, ibada kama ibada haziwezi kuwa sawa kama fiqhi mtu hajaisoma, kwa sababu fiqhi ndiyo itamuongoza Muislamu kwamba ibada hii itekeleze hii, itekeleze hivi. Tauhidi uko nayo alhamdulillah. Sasa kule kutekeleza ibada ikawa ni sahihi, ni kubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima upitie hili somo la fiqhi. Na sio fiqhi kama fiqhi tu, bali fiqhi ile ambayo ni safi, kwa sababu kuna mengi ambayo yamepenya katika somo la fiqhi na kiuhakika kwamba si katika mambo ambayo yako katika usawa, kwa sababu fiqhi iko aina mbili. Kuna fiqhi ile ambayo ni safi na kuna fiqhi ambayo imechafuliwa au imechafuka. Na fiqhi ambayo ni sahihi, ni ambayo iko sawa, ni ile ambayo ina maegemezo au iko na ushahidi, iko na dalili za Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko na ushahidi, iko na dalili katika sunna na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo fiqhi ambayo iko sawa kabisa, na ndiyo fiqhi ambayo Muislamu anafaa kwamba yeye aweze kushikilia fiqhi kama hii. Na sisi insha Allahu Taala tutajitahidi katika somo hili la fiqhi twende na mfumo kama huo. Lile ambalo liko na dalili tutalitaja, tutalisomesha, tutalihimiza, na lile ambalo halina dalili wala hujja kwenye Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala halina hata msingi na halina hata yani asili katika hivyo vitu viwili, Qur'ani na Sunna, na mengi katika zile dalili ambazo zinatumika katika somo la fiqh kama vile al-ijma, qiyas na mengineyo, hii tutasema kwamba hili katika sheria halipo, wala kama pengine mtu kama alijua amelisikia kwamba hili litakuwa katika somo la fiqh, ile fiqh iliyokuwa safi, hili halipo. Tumeanza na masomo haya mawili ndugu zetu, somo la tauhidi lishaanza leo, sehemu ya kwanza hii tunaanza hii fiqhi, kwa sababu masomo haya mawili ndiyo ambayo yana umuhimu zaidi kuliko ni masomo mengine yote. Na kwa maana hii ndio amesema mmoja kati ya wanazuoni anaitwa Ibnul Wardi. Ibnul Wardi ana maneno ameyasema, beiti mbili nyingi, lakini hizi beiti mbili ndio naona zitaingia hapa, kwamba kwa nini tumeanza na tauhidi na fiqhi? Kwa sababu ya umuhimu wa haya masomo mawili, kwanza tauhid, kisha pili fiqhi. Anasema Ibnul Wardi, Mungu amrahamu, wal umru an tahsili kulli ilmin yaqsuru fabda'u minhu bil ahammi wadhalika alfiqhu fa inna minhu ma la ghina fi kulli halin anhu. Tarejelea tena maneno haya kwa sababu naamini kwamba kuna baadhi yenu labda wanafuatilia vizuri, wanaweza kufuatilia vizuri, labda pia wakahifadhi maneno kama haya na wakaweza kujisaidia kujikuza katika mlango mzima wa ilmu. Kwa vitu ambavyo ni muhimu tavikariri, ile yule ambaye yuko na uwezo wa kujikuza katika mlango wa ilmu na yeye pia aweze kupata nafasi na uwezo wa kujikuza. Anasema Ibn al-Wardi katika maneno haya, wal umru an tahsili kulli ilmin yaqsuru fabda'u minhu bil ahammi wadhalika alfiqhu fa inna minhu ma la ghina fi kulli halin anhu. Anasema wal umru an tahsili kulli ilmi, na huu umri ambao tuko nao Allah ametupatia twaishi umri kama huu, ukitaka kwamba uutumie umri kama huu ili upate elimu zote usome ndani ya umri uliopatiwa, miaka 40, miaka 50, miaka 70, uwe ni umri wako ni miaka 100, lakini umri wote huu kwamba ukitaka kwamba utumie usome elimu zote, yakusuru, umri wako utakuwa ni mfupi, utasoma utakavyosoma, lakini kila ukisoma bado kuna vitu utakausome wewe. Mwishowe utaona kwamba umri wako mmalizika na ilmu bado haujaimaliza. Kwa hiyo la msingi ni lipi? Wal umru an tahsili kulli ilmin yaqsuru. Kwa hiyo la msingi, kama umri wako ulionao ukitaka kusoma ilmu zote hautoweza, la msingi ni nini? Fabda minhu bil ahammi. Kwenye huo umri wako tafuta zile ilmu ambazo ni muhimu, wazihitajia zaidi, zikusaidie mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ilmu hizo ndio uanze nazo. Fabda, anza kwenye huo umri wako, minhu, katika hizo elimu, bil ahammi, kwa ile ilmu ambayo ni muhimu. Ndio ustadh shekhe wetu ametuanzia na tauhid kwa sababu ndio msingi. Kama hauna tauhid, hata ukaswali, ukahiji, kila mwaka ukaenda haji, kila mwaka ukatoa zaka, nini nini nini, ukafanya ukafanya ukafanya, kama tauhidi hauna, wewe utakuwa mkula huu na hasara juu. Kwa ndio shekhe ameanza na hii tauhid kwa sababu ndio muhimu. Kisha tukaona la pili katika umuhimu ni somo la fiqh, ndio tukaanza nalo. Ndio humu mwanachuoni Ibn al-Wardi anasema wadhalika alfiqhu fa inna minhu, na hilo somo muhimu ambalo uanze nalo, ilmu muhimu ambayo uanze nayo ni fiqhi. Ni fiqhi, kwa sababu fiqhi hiyo, katika hiyo fiqhi, ma la ghina fi kulli halin anhu, kunayo mambo ambayo mtu hawezi kwamba ayakose, hawezi kabisa, haiwezekani kwamba mtu ayakose katika masomo ya fiqhi. Kwa hiyo ni mambo ambayo kila mmoja anahitajia. Maskini yuhitajia kujua fiqhi, tajiri yuhitajia kujua fiqhi, mwanamke yuhitajia kujua fiqhi, mwanamme yuhitajia kujua fiqhi, anayeona yuhitajia fiqhi, asiyeona yuhitajia fiqhi, kiwete yuhitajia fiqhi, mwenye miguu yake yuhitajia fiqhi, mwenye nini, kila mmoja katika Waislamu, kila mmoja anahitajia fiqhi kulingana na ile hali yake alionayo. Tayib, kwa hiyo haya maneno ya huyu mwanachuoni yanatubakisha hapa hapa kwenye tauhidi na kwenye fiqhi, kwa sababu haya masomo mawili haya ndio muhimu, na ndio baadhi ya wanazuoni pia wakaiita hii tauhidi kwamba ni alfiqhul akbar. Tauhid inaitwa alfiqhul akbar, ndio fiqhi kubwa zaidi ya hii fiqhi ya kujua kuswali, kujua nini, kujua nini. Tumeelewana? Kwa hiyo bado huyu mwanachuoni aliposema kwa wadhalika alfiqhu fa inna minhu ma la ghina fi kulli halin anhu, to kwenye haya masomo mawili bado tauhid na fiqhi, kwa sababu zote hizo zinaitwa fiqh, isipokuwa tu inaitwa fiqhul akbar, tauhid inaitwa fiqhul akbar, na hii Fiqhi nyingine ya matendo ya swala, kujua swala, kujua kutawadha, kujua tahara, hii inaitwa fiqhu sharia au fiqhu peke yake. Kwa hiyo ni kwamba ndio tumeonelea kwamba tukutangulize masomo haya mawili. Kwenye sehemu hii ya kwanza insha Allah taala, katika somo hili la fiqhi tutaenda kwa step by step. Tutachukua nukta moja tuizungumze, tukimaliza ndio kwenye nukta ya pili, taratibu taratibu, kwa yule ambaye ataka kuelewa kweli na kusoma kweli dini ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia mitandao kama hivi, basi insha Allah taala atajitahidi kwamba apate lengo lake, aweze kuelimika na aweze kufahamu yale ambayo labda pengine ilikuwa hayafahamu au ilikuwa hayafahamu kwa yani kiasi fulani, au kwamba ameongeza katika ufahamu wake kitu chingine ambacho kitakuwa kina manufaa zaidi. Leo insha Allah taala, baada ya utangulizi huu, tunakuja kwenye nukta ya kwanza ama nukta ya pili, sema utakavyo, sema nukta ya kwanza ama nukta ya pili. Tutazungumzia fadhila ya ilmu hii ya fiqh. Tushaona kwamba okay, fiqh ni somo muhimu yahitajia kila mmoja, lakini je, umuhimu wake hasa unakuwa katika jambo gani? Nitanukuu maneno ya baadhi ya wanazuoni waliozungumzia ufadhila na ubora wa somo la fiqh. Nitachukua maneno ya mwanachuoni anaitwa Ibnu Nujaimi rahimahullahu ta'ala. Ibnu Nujaimi katika wanazuoni waliobobea katika somo la fiqh na ametunga vitabu vingi, lakini maneno haya ambayo tuyasema ameyataja kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Ashbahu wan-Nadhair. Mwanachuoni huyu Ibn Nujaim yuko na vitabu vingi ametunga, lakini maneno haya ambayo ameyazungumza akizungumzia ubora wa somo la fiqhi ameyataja kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Ashbahu wan-Nadhair. Anasema huyu mwanachuoni kuhusiana hili somo la fiqhi, fa inna ilma al-fiqhi, hakika ya somo la fiqhi, min ashrafil ulumi qadra, ni katika zile elimu bora ziko na cheo kizuri. Min ashrafil ulumi qadra, ni katika zile ilmu tukufu ziko na cheo kikubwa. Wa a'dhamiha ajra, na ilmu ya fiqhi ujra wake ni mkubwa. Muislamu akijua fiqhi, atapata ujra mkubwa. Wa atammiha aidatan, na hili somo la fiqhi mtu akilisoma vizuri akabobea ndani yake, basi yale ambayo yatamregelea yeye mwenyewe kama matunda na faida, basi ni faida zilizotimia, ziko sawa kabisa. Wa aammiha faidatan, bali faida za hili somo la fiqhi mtu akilisoma vizuri, faida zake ni zenye kuenea, zitamfikia kila mmoja katika jamii, zitamfikia kila mmoja katika Waislamu. Wa a'laha martabatan, na somo hili la fiqhi ni somo ambalo liko katika zile daraja number one, namba za kwanza kwanza katika ule utukufu. Wa asnaha manqabatan, na vile vile somo la fiqhi liko na sifa nzuri nzuri, kwa sababu somo la fiqhi yamlaul uyuna nura, somo la fiqhi linajaza kwenye macho ya Muislamu aliyosoma somo la fiqhi nuru. Bimaana mwenye fiqhi atakayesoma fiqhi macho yake atakuwa na nuru ya kuweza kujua na kuona hili lafaa, hili halijafaa, hili liko sahihi, hili ni haliko sahihi, hili limeambatana na dini, hili liko nje ya dini. Walqulubu surura, hatimaye Muislamu aliyosoma fiqhi moyo wake utajawa na furaha, kwa sababu anafanya jambo ambalo yuko na uhakika kwamba hili kwa Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala nitakabalia, kwa sababu nimetimiza sharti zake, nimekamilisha nguzo zake, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo kwa nini mimi sifurahi? Niko sawa. Kama vile mtu amefanya mtihani, akitoka nje akiangalia majibu aliyojibu kwenye kitabu na maswali yaliyoulizwa, ayu yuko sawa kabisa, yani yuko na nini? Yuko na furaha. Kwa sababu gani? Akilinganisha majibu aliyojibu na kwenye kitabu iko sawa. Lakini yule ambaye akitoka nje akiangalia kitabu chake, angalia, angalia mimi najibu hivi, nakosa bwana, ashaanza kuingia tayari nani ubaridi, kwa sababu amejibu visivyo. Kwa vile vile pia yule mtu ambaye atasoma somo la fiqh Atakuwa yeye hana wasiwasi juu ya matendo yake, atakuwa saa zote yuko na raha. Wasudura inshiraha, na somo la fiqhi linajaza kwenye vifua vya wale waliosoma kwenye somo la fiqhi, wanapata ukunjufu, vifua vyao vinakuwa vizuri, vimekunjuka, yani hawana ile wasiwasi. Wayufidu al-umura ittisaan wa infitaha, na hili somo la fiqhi mtu akilisoma pia linampatisha au linampa yule aliyosoma kwamba linajalia mambo yake yote yako na ukunjufu, kwa sababu mtu kama pengine ni mgonjwa hawezi kusali kusimama, kama amesoma fiqh vizuri anajua la kufanya ni lipi. Kwa hiyo kusali si kusimama peke yake, anajua kuna kukaa. Kama kukaa hawezi, anajua kuna kusali kulala. Yani katika kila jambo ambalo liko na njia fulani aliyoizoea ambayo anaijua, akiwa na fiqh, akiwa na dharura jambo kama lile, basi anapata njia nyingine ya kufanya ambayo atakuwa yeye hasumbuki kutafuta. Akasema tena huyu mwanachuoni Ibn Nujaym rahimahullahu, hadha, haya yote tuliyazungumza hayo kishafahamu vile vile pia fiqhi kama hii, lianna ma bil khasi wal ami min al istiqrari ala sunani nidham. Pia hii fiqhi mambo yote haya tuliyazungumza, ma bil khasi wal ami min al istiqrari ala sunani nidham, yanawahusu au somo la fiqhi inawafikia inawahusu watu wote. Alkhas, wale watu ambao wako tofauti na watu wengine, yani watu wenye vyeo labda tuseme watu alkhas, watu wenye vyeo, viongozi wakubwa, wala am, na watu wa kawaida, wote hawa minal istiqrar, fiqhi kama hii inawaweka katika yani utulivu mmoja na hali moja, ala sunani nidham, watu wanakuwa katika nidhamu moja. Kwa sababu fiqhi kama ni kutawadha kwenye swala, kutawadha kwa watu wote. Kuna kwamba bwana haya maji haya kutawadha wadosi bwana, na maji haya kutawadha watu wa kawaida, watu hawa nongo nongo hawa tawadha maji haya, na hawa watu wasafi wasafi hawa wazuri wazuri. La, nidhamu fiqhi inaweka nidhamu, yani katika level moja, katika hali moja. Walistimraru ala watirati alijtimai waliltiam, na fiqhi pia katika ule uzuri wake ni kwamba inajalia, inaweka mambo yaendelee kubakia katika hali moja, ala watirati alijtimai waliltiam, katika yani katika hali ya watu kukusanyika na watu kushikamana. Fiqhi inajalia watu washikamane, wawe pamoja. Kama swala ya jamaa, jamaa ni ya watu wote, sawa. Hakuna jamaa ya matajiri na maskini, ya weupe na weusi, Waarabu na nini, la, watu wote katika kitu kimoja. Na yote haya yanakuja vipi? Kwamba fiqhi inajenga katika umoja. Innama huwa bimaarifati alhalali min alharami. Haya yote haya ya watu kuwa pamoja na watu kwamba kuwa katika nidhamu nzuri, yote hayo yatapatikaniwa iwapo watu watajua halali na haramu. Na hauwezi kujua halali na haramu ila kupitia nini? Kupitia fiqhi. Watamyizi baina aljaizi walfasidi fi wujuhi alahkam. Na yote hayo vile vile yatapatikaniwa iwapo watu wataweza kupambanua kati ya yale yanayofaa, yani yaliyo aljaiz, yanayofaa, yaliyopita yakakubalika, walfasidi, na kufahamu na kutambua yale yaliyoharibika na yasiyofaa katika sampuli za ahkamu, katika sampuli za ahkamu za dini. Tutakuja juu, tutakujelezana inshallah mbele huko tukisema ahkamu za dini tunamaanisha nini, ni zipi ahkamu za dini, tutakuja taja insha Allahu taala. Anasema kwa hiyo hii ndio faida ya fiqh, kwamba inajalia umoja, inajalia utengamano na uwiano, na wala hakuna tofauti tofauti, ubaguzi ubaguzi, la.
Anasema yote hayo kwa sababu bihurihi zakhira, kwa sababu fiqhi iko na upana tena uliokuwa mzuri, wa riyadhihi nadhira, na uzuri wake wenye kupendeza, wa nujumihi zahira, na zile nyota zake zenye kumetameta. Yani hayo yote ni maneno ya kibalagha balagha, kinaya kinaya, kuonesha kwamba hili somo la fiqhi ni somo muhimu. Wa usulihi thabita, na kwa sababu kwamba fiqhi imejengeka katika misingi iliyokuwa madhubuti. Wa furu'ihi nabita, kwa sababu fiqhi baada ya kuwa iko na misingi madhubuti, matunda na yale matawi ambayo yanatokezea yanachomoza kule juu vile vile ni matawi ambayo ni madhubuti, yameshikamana vizuri. La yafna bikathrati linfaqi kanzuhu. Somo la fiqhi wallahi, yani na elimu kwa jumla, somo la fiqhi na elimu kwa jumla huwa haimaliziki kwa kule kuitoa sana. Fiqhi na elimu kwa jumla, elimu zote huwa haimaliziki ilmu kwa kule kuitoa, kuifundisha, kuelimisha, huwa haimaliziki, bali huwa ndio yazidi hasa. Mwanachuoni au msomi yoyote, hata kama ni wasomi wa mashule haya, mtu amesoma alafu anatafuta mahali amekaa, hasomeshi watu, atabakia na elimu yake abadan. Muhesabie miezi kadhaa, muulize tu swali dogo la standard 4, standard 3, hajui. Kwa sababu gani? Hakujishughulisha na kuikuza ile elimu yake. Kwa hiyo vile vile pia masomo ya dini, somo la fiqh hili huwa linakuwa kwa kule kulitoa, kwa kule kulifundisha, kwa sababu utapata mahala pengine labda usahau maana, uende kitabuni ukachokore chokore, fanya hivi, unapata maana ile ulikuwa ukitafuta na maana zaidi, kutakuwa hapo unajengeka katika nini? Katika ilmu. Kwa anasema mwanachuoni kama Ibn Nujaym kwamba la yafna, ilmu ya fiqh haimaliziki, bikathrati linfaqi kanzuhu, kwa kutoa sana ile akiba yake au kile ulichokihifadhi katika somo hili, ukikitoa hakimaliziki bali kitazidi. Wala yabla ala tuli zamani izuhu, wala somo la fiqh huwa haliozi kwa kukaa sana, labda ule utukufu wake hauharibiki, kwamba nilisoma fiqh bana miaka hiyo ya 80, sasa hivi naona imeshaoza ishaharibika. La, kama ulisoma vizuri wakati huo, hata kama ni miaka mingani, kama ulisoma vizuri fiqh kwenye Qur'ani na Sunna na ukapata mwalimu mzuri, basi fiqh hiyo itakuwa ndio hiyo hiyo, hakuna cha kubadilika, kwani cha kwamba imeharibika. Akasema wa inni la astati'u kunha sifatihi, kwa hakika mimi, anasema Ibn Nujaym mwanachuoni huyu, la astati'u kunha sifatihi, siwezi mimi najitahidi, lakini siwezi kuisifu uhakika wa sifa zake. Hili somo la fiqh siwezi nikalisifu ule uhalisia wake vile vile lilivyo, siwezi. Walau anna a'dha'i jami'an takallama, hata lau kama kila kiungo changu kimoja kitazungumza, kitaizungumzia hii fiqhi na ubora wake na umuhimu wake, wallahi vitazungumza viungo vyangu vyote, lakini itakuwa bado sijaweza wala sitomaliza kuzungumzia utukufu wa somo la fiqhi. Haya ni maneno ambayo anasema mwanachuoni kama huyu ambaye amejishughulisha umri wake na somo la fiqhi. Leo imefikia wakati anasema kwamba mimi siwezi kuizungumzia fiqhi utukufu wake. Allahu akbar. Kisha akasema tena, ahluhu qiwamu dini wa quwamuhu, ahluhu qiwamu dini wa quwamuhu, watu waliosoma somo la fiqhi wakalisoma vizuri wakalielewa, hao ndio ambao dini imesimama juu yao, yani dini inawategemea wao. Wa quwamuhu, na wao nao pia ndio wasimamizi wa dini. Dini imesimamia wao na wao wanasimamia dini. Bimaana dini bila ya fiqhi haitokuwa dini ya kisawasawa. Kama utaswali swala zako, utafunga funga zako, bila ya kusimamia, bila kujituliza, ukasoma somo la fiqhi, ukasomeshwa somo la fiqhi, basi jua kwamba wewe utakuwa haujakuwa katika msingi mzuri.
Ndio kwa maana hii tukaona ndugu zetu kwamba tuwekeni katika haya masomo tuliyoweka katika hii majumua, hii group, tuweke somo la fiqh, kwa sababu twaona kwa yale maswali yaliyoulizwa huko nyuma, tumeona kwamba wengi wetu hatujapata labda pengine kwa bahati mbaya msingi kama huu wa fiqh. Kwa hiyo basi, kama pengine udogoni mwako ndugu yangu, mamangu, kakaangu, babangu, haujapata wasaa wa kusoma madrasa ukasoma fiqhi, tena fiqhi ile nzuri yenye maegemezo ya Qur'ani na Sunna, basi sasa hivi japo umeshakuwa mtu mzima, majukumu uko nayo, kazi zimekulemea, lakini hebu tenga muda wako tu wewe, kila baada ya muda fulani wewe ukisharudi kazini, ushapata chakula, ushapumzika, fungua audio ya tauhidi usikilize kwa makini, na kama uko na kalamu yako, karatasi, unaandika zile faida ambazo zitakuwa mwenyewe zitakusaidia mbeleni. Ukishamaliza hii, tafuta muda mwingine ufungue audio ya fiqh, somo la fiqh, ukiwa na kitabu chako, kalamu yako, unasikiliza kwa makini ile faida, unaona hii ni faida, unaiandika, kwa sababu kuna leo na kesho. Wallahi ndugu zangu, sisi hatuna udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu, hatuna hoja mbele ya kwamba mimi sikuwa sijui, sikusoma. Leo siku hizi elimu imekuwa inapatikaniwa kwa usahali, bora kujitolea kwako tu, kujipangilia kwako tu. Leo magrupu haya badala kwa tuyatumie vizuri kujifunza dini yetu, kujifunza yale ya muhimu. Watu wameunda magrupu, lakini ukiangalia ndani ni upuzi mtupu, kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuna hata la maana moja. Na kwenye magrupu kama haya ambayo yako tunaona kwamba yako na maana, tumeyaweka kwa malengo mazuri, wengine waona kwamba hakuna chochote, mara mtu huyo yachomoka, mtu huyo yachomoka, mwingine naye hachomoki, lakini yupo, lakini yupo tu kufuatilia fuatilia, kumetumwa nini leo? Audio. Akishaona ni audio ya tauhidi tu basi, asha ile tu bwana tauhidi nini, ashafunga, achana nayo. La, ndugu zangu, wallahi tuna hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sisi tunajitahidi kwamba tutimilize jukumu letu, tutimize jukumu letu la kufikisha kile ambacho Allah ametuelimisha, kwa sababu tunaona kwamba tukisema msikitini, tukaeni msikitini, njoni msikitini tusome, hakuna mtu atakuja. Ile temu yangu bwana hairuhusu, temu yangu hairuhusu. Lakini sasa hii audio wewe utakutumia wakati wowote, ukijisikia mwenyewe uko na wasaa, utafungua utasikiliza. Hauna kwamba sina wakati sasa, hata ukiamka saa 4 za usiku utasikiliza. Kwa hiyo anasema huyu mwanachuoni kwamba ahluhu, hawa watu waliosoma fiqhi ndio walio dini imewasimamia wao, na wao ndio wasimamizi wa dini. Wabihim itilafuhu wa intidamuhu, na kwa kupitia watu hawa wasomi wa fiqhi ndio dini imeweza kuwa na imekuwa sawa sawa, imeweza kunyooka na imekuwa na nidhamu. Wao ndio wanatoa nidhamu. Naomba kuna adabu za kuingia msikitini, kuna adabu za kula, kuna adabu za kulala, adabu za kusalimiana. Yote haya nini? Kwamba mambo yanakuwa katika mtiriri mmoja na inakuwa barabara. Wa ilaihimul mafza'u fi dunya wa umuri al-akhirah, na hawa wasomi wa fiqhi ndio ambao watu hufadhaika kwao, watu hufadhaika kwao, yani watu huwakimbilia wasomi wa fiqhi, watu hukimbia kwa watu wa fiqhi hapa duniani. Leo ukiwa na shida fulani, swala yako na una wasiwasi nao, unaenda kwa nani? Unaenda kwa daktari? La. Unaenda kwa muuza mahindi, mahindi choma? La, watafuta mtu ambaye wana amesoma vizuri na bwana sasa mimi jana niliswali lakini naona kama yeye nilikuwa sijui naacha sikusujudu sijui nini. Utamuuliza nani? Utamuuliza mtu aliyosoma fiqhi. Kwa hiyo wa ilaihim, kwa hawa wasomi wa fiqhi, almafzau, ndio watu hukimbilia kwao, fi dunia, hapa duniani, wa umuri al-akhirah, yani katika mambo ya kidunia na katika mambo ya kiakhira, watu wanarudi kwa wasomi. Walmarji'u fi tadrisi walfatwa, na wao ndio marudio ya watu, watu hurudi kwao katika kusomesha. Walfatwa, na kujibiwa maswali yao. Fatwa, fatwa sio fatma, fatwa, kujibiwa maswali yao. Mtu uko na shida, swali yauliza, yule msomi anamjibu. Anasema mwanachuoni kama huyu, haya ndio maneno muhimu ndugu zangu, haya anasema sasa hivi. Akasema wa hadha alfannu, Na fani hii ya ilmu ya fiqhi la yudraku bitamanni, haipatikaniwi tu kwa mtu kutamani. Mimi natamani bwana niwe mjuzi wa dini bwana, natamani niwe dini. Leo Waislamu wengi wako na hii, mara mimi najuta bwana, natamani nisingesoma shule nikasoma dini bwana. Sasa kwa kutamani hivyo mtu hawezi akasoma au hawezi akapata kile anachokitamani. Sawa, kama kweli watamani kwamba usingesoma shule usome dini, basi bado muda uko nao, baki na shule yako uliyoisoma na dini pia bado uko nao wakati wa kuisoma dini yako. Wa hadha alfannu, na fani hii la yudraku bitamanni, haipatikaniwi kwa mtu kutamani tu. Wala yunalu bisaufa wala alla wala alla walau anni, wala haipatikaniwi ilmu kama hii kwa kusema tu saufa saufa. Saufa maana yake ni wala saufa yutika rabbuka fatarda, wala saufa, na ata, na atakupa Mola wako. La yunalu bisaufa, haipatikaniwi kwa ata, wala alla, na wenda, walau anni, na lau kama mimi. Maneno kama hayo hayakufaidishi kwamba utasoma ama utajua fiqh baada ya ukishasema. Bwana lau mimi bwana singesoma hivi hivi, lau mimi bwana ningefanya hivi hivi, huenda bwana mimi ningefanya hivi, huenda bwana, au bwana nitasoma bwana, nitasoma fiqh. Au audio kama imekufikia unasema nitasikiliza baadaye bwana, mara kesho ukiangalia kuna nyingine imetumwa, nitasikiliza kesho bwana, nita. Mara ukifanya hivi zimekuja audio 6, 7, zinkuwa 4, zinkuwa 8, zinkuwa 12. Kufanya hivyo nyingi bwana, so unachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa maneno kama haya, kwa fikra kama hizi, hauwezi mtu akajua chochote. Si elimu hii ya fikra peke yake, si elimu ya Qur'ani, si elimu ya tauhidi, hata hizi elimu zetu ambazo tumezipatia kipaumbele za kidunia na nini nini, mtu akiwa na hivyo atasoma. Leo kuna mtihani sijui wa KCC nini sijui, sema bwana nitasoma baadaye, nitasoma baadaye. Ukifika nyumbani sema nitasoma nikimaliza kula. Ukimaliza kula sema chalele kidogo, nitasoma nikiamka. Mara ukiamka mkakuchelewa tena kwenda kwenye mtihani, umefika, ukifika kule waandika machokorongo. Kwa hiyo haya si maneno ya kusemwa na mtu ambaye kweli anataka kufanya kitu. Akasema wala yanaluhu, ilmu kama hii ya fiqhi hatoipata illa man kashafa an sa'idil jiddi wa shammara wa atazala ahlahu. Anasema ilmu kama hii hatoipata isipokuwa yule ambaye ataweza kufungua msuli wake kwa bidii. Sa'id aljiddi, yule ambaye atafungua nguo zake kwenye msuli wake kwa bidii, bimaana kinaya hii pia kwamba mtu ambaye atakazana kweli kweli. Washamara, na akakunja nguo, kama ni amevaa fulani yenye mkono mirefu, kama vile mtu unataka kufanya kazi ngumu na umevaa shati lenye mkono mrefu, utafanyaje? Umevaa kanzu, maustadhi amevaa kanzu yake mkono mirefu, atakubeba kitu kizito, atafanyaje? Yuakunja, ili kwamba apate ile nguvu vizuri. Waatazala ahlahu, na msomi wa fiqhi ni lazima pia aweze kumtenga mkewe. Hapa mwanachuoni mwenye kitabu hiki ninachokisoma ameweka maelezo chini akasema duna dharari, pasi na madhara. Yani okay, mke wako kidogo unamweka pause, usishughulike naye sana, ili kwamba uweze kusoma somo lile mkani mlango umalize. Kama ni audio kama hii imekufikia na mama amekulaza, pengine wakati wewe na mama, unamwambia kidogo usubirie mke wangu, ngoja kidogo, kuna audio hapa muhimu, tusikie kwanza, kaa tusikize pamoja, mnashirikiana pia. Alafu kisha imeanza kusikiliza ndio unashughulika na yeye, sio kwamba tayari umtenge moja kwa moja wewe una temu naye, la la la. Ndio akasema hapo kwenye kitabu ni mshereheshaji wa kitabu hiki anasema duna dhararin. Okay, mtenge mke wako, punguza temu yako na watoto wako, punguza yani wakati wako kwenye shughuli zako, lakini pia isikupeleke katika madhara, ukafutwa kazi, watoto wakaharibika tabia, mke akakulaumu akakukimbia. La, duna dharari.
Kwa yule ambaye atafata njia kama hizi, huyo ndiye ambaye ataweza kupata ilmu kama hii na akafahamu. Washadda almizara wa khadha albihara, na akakaza kibwebwe, akafunga kikoi vizuri kikakazana. Wa khadha albihara, kisha huyo akajichomoza akajitupa kwenye bahari, akaanza kupiga mbizi sasa, yani akasoma. Wa khalata alujaj, na akaanza kupambana na yale mawimbi katika mlango wa ilmu. Yadabu fi takrari, katika lugha ya Kiarabu hii inaitwa at-takrari, sio tikrari. Yadabu fi takrari wal mutalaati bukratan wa asila, akaanza kutabika kwa kusoma mara kwa mara na kufanya mutalaa asubuhi na jioni, usiku na mchana. Yansibu nafsahu litalifi watahariri bayatan wa maqila, akainasibisha nafsi yake, yani akaitoa nafsi yake, akasimama kidete, litalifi, akitunga, watahariri, na kuandika, bayatan, asubuhi, wa maqila, na mchana. Mchana, asubuhi, usiku, mchana, yeye kazi yake ni kusoma na kuandika. Hapa tunapata faida moja, faida nyingi, lakini ambayo ni muhimu na napenda kwamba ni ishereheshe zaidi na nieleze zaidi kwamba mwanafunzi, ndugu zangu, hapo unaposikiliza audio hii, mamangu, babangu, kakangu, dadangu, kama nilivyosema kule nyuma kwamba jaribu kuwa na kitabu chako na kalamu yako. Unaposikiliza audio ya tauhid, kuwa na kitabu chako hasa cha tauhid na kalamu yako, unasikiliza na huku unaandika. Kama ni msomi wa Kiarabu, andika kwa Kiarabu ile faida unaona kwamba hii ni faida naipata hapa, andika kwa Kiarabu. Ni msomi wa Kiswahili, unaweza kuandika uzuri zaidi kwa Kiswahili, andika Kiswahili. Mjuzi wa Kizungu, andika ile faida yako kwa Kizungu ili iweze kubaki. Maana ukisema utasikiliza tena kichwa peke yake, mara wasahau. Nafikiri tulisomeshwa juzi kwenye somo la tauhid kwamba hii si yafaa, Sheikh alisema si yafaa. Lakini kama umeandika, ukiingia katika wasiwasi, unafungua kitabu chako ulichoandika, unaangalia, au Sheikh alisema yafaa. Ushahidi nini? Ni kauli, ni aya kwenye sura fulani, aya na mashallah, ustadhi anatoa aya, anakutajia aya na sura na aya pia, sura, aya. Kwa hiyo unaandika vitu kama hivyo muhimu. Hadithi nakwambia ni Bukhari na Muslim, hadithi hii ni sahihi kwa Bukhari, unaandika kwenye hadithi sahihi ambayo haina shaka, Mtume alisema kadha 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 kadha, waandika. Na hivyo hivyo pia sisi katika somo la fiqh tutakuwa tukienda kwa mfumo huo. Kama ni dalili ya swala fulani kwamba hili halifai kwa ushahidi wa hadithi fulani, tutakutajia ile hadithi aliyopokea katika sahaba nani, na katika wanazuoni ni kitabu gani utaipata hadithi hiyo, nambari ngapi, tutakutajia kila kitu, ili kwamba mtu asije akakusumbua. Pengine umemwambia kitu mtu kwamba hii bwana ifai, Mtume alikataa, akuulize hadithi gani, iko wapi, uko na ujipange vizuri. Mtu akikuuliza unampatia ushahidi kamili, kama kweli ni mtu akutaka kujua haki, akujue haki. Kwa hiyo hii ni faida kwamba watu tujifundishe jambo hili la kuandika. Mmoja anasema al-ilmu saydun wal-kitabatu qaiduhu faqayyid suyudaka bilhibali alwathiqa fa inna min alhamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha baina alkhalaiq taliqa. Angalia maneno haya, anasema alilmu saydun, elimu kama vile kiwindwa. Mtu ameingia porini yawinda, sijui yawinda sungura, sijui yawinda nini. Kwa ndio kama hivyo, ukiingia katika mlango wa elimu, ukiingia shule, ukiingia wapi, kama umeenda kuwinda kule, umeenda kuwinda ilmu. Sasa ile ilmu ni kama kiwinda. Al-ilmu saidu walkitabatu qaiduhu, na kuandika ile elimu ndio kamba za kumfungia yule sungura baada ya kushampata. Watafuta paa, sijui sungura ushampiga gongo, ashapapatika, wamshika, wamfunga kamba. Sasa ndio ilmu. Ilmu yafungwa kwa kamba. Kwa hiyo anasema faqayyid suyudaka, funga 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 funga, ewe msomi, kile ulichokipata ulichokiwinda katika ilmu, bilhibali alwathiqa, kwa kamba madhubuti.
Yani kwa kuandika kwa kalamu ya wino, usiandike na kalamu ya penseli, itafutika baada ya muda. Andika kamba iliyo madhubuti, yani andika kwa kalamu ya wino, tena kwenye kitabu kizuri, sio karatasi tu umeokota karatasi unaandika, la. Fa inna min alhamaqati, kwani ni katika upuzi na ujinga, antasida ghazalatan, uweze kushika ghazal paa, alafu wala kuwa mfunge vizuri, wataturukaha baina alkhalaiq talika, wamshikashika hivi hujamfunga, mara huyo yachomoka mbio. Kwa kumalizia, lazima kwamba tuweze kuwa na bidii kama hizi insha Allahu taala. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watafuatilia elimu ya dini, na Allah tuwafikie katika hili insha Allahu taala kuyasema yale ya sawa, na Allah tuepushe na kuyasema yale ambayo yatakuwa ni ya makosa, amridhishe Allah subhanahu wa taala. Kwa leo tutakomea hapa insha Allahu taala, ikiwa hii ni sehemu ya kwanza. Tutakuja kuelezana mengi juu ya somo kama hili insha Allahu taala kwenye audios na masiku yajayo mbeleni insha Allahu taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.